Afu alijua hicho akipata lile goli moja watarudisha we.
Kidogo
Kwa Yanga ipi?
au kuogopa kidogo?
Hamisi sikuogopa kwa Madunduka.
Eh.
Kwa yule Fred pale mgongano mgongano akapata goli. Goli la Gwede shekhe wa watu wamelala afa na wewe.
Eh.
Mimi naenda kuota mechi.
Unaota. Mambo hayo.
Yanga hiyo. Watupe kombe letu mapema. Tumeshawaacha pointi 12. Kiporo chao walichokuwa nacho kama kiporo. Mzee wangu salamu alaykum. Njombe kwa niaba yako samahani nakuomba mara moja tu. Samahani mzee wangu, ulisikia ili shairi tu uondoke. Mara moja ulisikia.
Kwa heshima ya mzee.
Kwa heshima ya mzee.
Kwa heshima ya mzee.
Limepigwa mpira ubani, Yanga imetakasika. Tumewakanda watani hao Simba madunduka. Wazee wetu hongereni, Simba kageuka paka. Nyau, nyau. Wamekula goli mbili hao Simba wametuliza. Nenda mzee wangu. Shukrani. Naam, twende.
Unadhani pengine labda Simba wana kitu gani cha kujifunza zaidi kutoka kwenu?
Wajifunze kuanzia uongozi, uwekezaji mpaka kila kitu. Na cha pili wamkataze bosi wao kuingia ingia live.
Kuingia live tena Instagram nini?
Instagram huko.
Eh.
Anacheka cheka na mashabiki, unacheka cheka na mashabiki nini? Wewe shema wa JSM ukimuuliza Yanga bingwa. Yanga bingwa kamaliza.
Eh. Hata pengine ana mapenzi ya dhati na timu yake.
Mimi naipa biti hilo mimi napita nalo.
Singeli tena.
Wamekata basi tondoke.
Kwa hiyo nadhani viongozi wa Simba wanakosea wapi hasa?
Simba viongozi wao wamekosea tangu mwanzo. Sasa hivi siwezi kusema wamekosea, wamekubuu kwenye makosa. Kwa hiyo wasubiri msimu ujao wajirekebishe, kwa sababu sasa hivi hawana kombe wanalogombania. Hawana kombe, washatoka kombe la CRDB Federation, NBC ndo wanalipoteza, wamechukua ngao ya dhulma.
Wanagombania.
Kwa hiyo shughuli hamna. Na tuliwaambia dhulma tuliwalipa goli 5.
Ngao ya dhulma
Kwa hiyo hakuna na leo tumewafanyia 2 kwa sababu tuliwaambia wazee wetu tunataka goli 7 zimepatikana. Wamekula 5 mzunguko wa kwanza, wa pili wamekula 2, kwa maana ukiadd unapata 7. Kwa Kiingereza 7.
7.
Yeah. Why between my interview call is passing around? I hate you. Twende.
Hayo nadhani pengine labda isingekuwa wazee. Matokeo angekuwepo hivi. Bila wazee, bila wazee.
Wazee, sasa Simba na Yanga tujacheza na wazee wamekula vichina njoo. Jina, huyu anaitwa Jina. Hebu elezea kidogo, anasema eti bila wazee sisi leo tungetoboa.
Zile goli tano?
Kamaliza.
Mbili ya leo, mbili ya leo.
Nauliza zile tano imekuwaje? Wazee walikuwepo?
Hawakuwepo.
Sasa.
Mpira ni uwekezaji.
Basi.
Sisi tuna quality players. Wenzetu wamesajili majina.
Haya.
Ingekuwa mimi ni kocha wao, mimi ninge flash timu nzima. Yaani kuanzia golikipa nyuma sijaelewa.
Kuanzia nyuma ama?
Kuanzia golikipa ninge flash
Maana yake unazungumzia Ayubu.
no, Manula ningeondoa.
Manula.
Ayubu anajitahidi abaki. Inonga angebaki. Namba 5 wake angebaki. Au ingine ningetoa.
Ungetoa wote. Chama,
Chama angebaki.
Saido.
Saido toa. Wote na flash. Make walikuwa wacheza na role model wao leo.
Ambaye ni nani?
Chama role model wake anazikia.
Ah, acha bana.
Inonga role model wake Baka.
Haya.
Unajua Inonga kimataifa.
Baka.
Akema leo katoka nje
So subiri Baka.
Baka hapa hapa ndani.
Wewe nitajie beki bora ya kati sasa hivi currently ni nani?
Sasa mimi sio shabiki wa mpira. Nitajie wewe shabiki.
Basi yani hata sisi asiyekuwa shabiki anajua beki bora ni Baka.
Basi shughuli imeisha.
Tumewafunga brother kwa mpira mzuri.
Ndio.
Sisi tulichowazidi wao ni quality players, hakuna kingine. Waende kulia waende kushoto, Yanga wana uwezo mkubwa sana. Sasa hivi tumewapita pointi 12 na minus 3 zinabaki pointi 9. Yaani hizo nimeassume wameshinda kipolo chao. Bro, niambie timu gani zifike 4 zimfunge Yanga ili Simba awe bingwa au Azam awe bingwa? Kwa kifupi sisi ni mabingwa.
Tayari tushamaliza.
Neno la mwisho kwa Simba Sports Club.
Yanga inaburudisha, inaongeza utamu.
Ewa.
Yanga nusu ya maisha ya kila mwanadamu.
Wanadamu
Kama wewe unabisha una.
akili timamu.
Asante kaka, nimemaliza.
Shukrani sana.
Asante sana.